Lulu Michael design kama ashaanza kuizoea pressure ya huku social media, na sio jambo geni sana yeye ukimtukana leo, kwa sababu hakuna tusi jipya ambalo halijalisikia. Sasa ameweza kushare picha, by the way hii ilikuwa ni kwenye sikukuu ya Idi. Na kwenye picha hii akaweza kuposti na kuandika caption ambayo inasomeka kwamba Idi Mubaraka, kwa maana ya kwamba anawatakia Idi njema wale followers wake na mashabiki wake wote ambao wanamfuatilia, au sio? Sasa kilichofuata kwenye hii posti, watu wengi wakaja na mvua ama comments nyingi sana zikawa zinagusia masuala ya ndoa, wengine wakisema kwamba pete imekaa muda mrefu sana mpaka inataka kupata kutu na vitu vingine kama hivyo. Na by the way, Lulu mwenyewe kuna watu ambao walikuwa wanamtukana matusi, anawajibu moja kwa moja, lakini hawajibu kwa ubaya, anawajibu tu kwa njia nzuri ambayo sio kuonesha kama akakasirika. Kwa hiyo design kama kayazoea haya maisha ya kutukana kwake sio kitu kipya tena na wala sio kitu kigeni. Lakini sasa mchumba wake Majizo naye akaona baada ya mvua hii kuwa kubwa sana, haya matusi ambayo yalikuwa yanashuka kwenye hii posti, na sio matusi sana, ni kama kejeli, unajua zile, na maswali mengi sana kuhusiana na lini pengine unaolewa, mambo kama hayo. Majizo mwenyewe akaja kucomment hapa, ambapo aliweka comment akaandika Vandu, alafu akamtag yeye mwenyewe Elizabeth Michael. Sasa Vandu hii ni lugha ya Kipare kwa maana ya kwamba watu, kwa mtu akikwambia Vandu anamaanisha ni watu. Na Lulu naye akaja kumjibu akamwambia Mwamanyi Vandu. Sasa sijajua kwenye Mwamanyi hapa alikuwa anamaanisha nini, lakini mimi najua tafsiri ya Vandu. Na alivyoandika Lulu alivyojibu hapa Mwamanyi Vandu, akaweka na emoji fulani hivi za kucheka sana. Sasa kwenye hii ni kama Majizo anajaribu kumsaidia mpenzi wake kwa haya mashambulizi ama maswali ambayo amekuwa anayapata huko social media, na kama inaonekana kama ni kama ana enjoy kuona the way watu wamekaa kila siku kuidiscuss kapo yao, kuiuliza, kutaka kujua ndoa, jambo ambalo hata aliwahusu maskini ya Mungu.
Kweli kabisa. Mimi niseme kwanza Idi Mubarak kabisa kwa watu wote. Najua watu wamefurahi sana siku ya jana, leo pia Idi pili, watu wako na furaha, wako na afya njema, lakini pia pole kwa wagonjwa ambao pengine wako kwenye hospitali wamekula sikukuu wakiwa wanaumwa, au sio? Lakini issue ya Lulu bwana, tunafahamu, unajua hii imekuwa ni couple ambayo inafuatiliwa sana na ni muda mrefu watu wana hamu ya kuona pengine Elizabeth Michael akiolewa sasa, ndoa ikifungwa, watu wana hamu ya kuona itakuwaje, vitu kama hivyo. Na yeye Majizo alikuja ku comment, si ndio? Akaandika vandu, yani watu. Lakini Lulu akaja kujibu mwamanyi vandu, au sio? Na Chris amesema iko hiyo vandu ni Kipare, watu. Na mimi hapa kidogo hii mwamanyi kama naipatapata kidogo. Mwamanyi na kuna mtu nilimuuliza yeye ni Mpare lakini hajakaa kule Upareni, yani anajua kidogo lugha ya Kipare. Akanambia anahisi ni kuwafahamu, kufahamu. So mwamanyi vandu kwa sisi tunahisi labda kuwafahamu watu. So kama kuna Mpare hapa tusaidie kama tuko sahihi au tumekosea. So pengine labda Majizo ameandika vandu watu, yani watu wao ni kuongea tu, yani muda wote mtu unajua ameumbwa kuzungumza muda wote, yani ulimi wake kama azungumzi basi maisha hayawezi kwenda. So watu wanapenda kuzungumza sana kuhusu mahusiano ya Majay na Lulu. So ndo maana Lulu akamjibu mwamanyi vandu, ile labda kuwafahamu watu. Unajua ukishajua watu upate shida, Mtu kimjua hakuumizi akili. Sasa bwana, kuna mmoja hapa tunavyosema kwamba watu wana hamu sana ya kuona Lulu anaolewa, amekuja kucomment na kuandika vandu nini mzee baba, pete ishaanza kupata kutu, ungemvalisha vidole vyote aanze uza kimoja baada ya kingine mpaka ikifika kidole cha pete muamala ushakamilika. Kwa hiyo amvalishe vidole vyote, yani vandu nini mzee baba. So watu wanamwambia nini bwana Majay, vandu kafanyaje? Vandu anataka kuona Lulu akiolewa, au vandu watu hatari wanataka kuona ndoa inafanyika. Na najua siku kama Lulu anaolewa itakuwa ni story kubwa sana hapa mjini. Harusi ni, unajua harusi ilivyo. Harusi ni kitu ambacho kiukweli ni furaha kwa wahusika, lakini pia hata kwa mashabiki watafurahi. So naamini Majay afanye kweli.
Sawa, umesema furaha, lakini naamini vile vile itasimamisha social media kwa muda, kwa sababu unafahamu kapo wao imekuwa ni kapo ambayo inafuatiliwa sana, ndio maana unakuta watu kila siku wamekuwa wakienda kwenye page ya Lulu kumuuliza ndoa, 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 ndoa. Na Lulu mwenyewe amekuwa anawachezesha hivyo, anawajibu wengine, atawajibu anavyojisikia, au sio?
Of course tunaamini itakuwa ni ndoa kubwa kama kweli itakuja kutokea, na tunawatakia kila la heri kwenye mahusiano. Ila kwa watu ambao pengine wamekuwa wakiyafuatilia haya, utakumbuka hata Majizo kwenye interview ambayo walifanya kupitia pale EFM alishawahi kusema hilo na kuwakanya baadhi ya watu ambao wanafuatilia hii couple huko social media, akasema waache watu wa Instagram waache couple yetu kwa sababu hawaelewi sisi tumeanzaje na tunaendeleaje na tutamalizaje, au sio? So mwisho wa siku mapenzi ni ya kwao, na kama ni ndoa itakuwa ni ya kwao, na hata huu uchumba ambao walionao ni wa kwao. Hakuna mtu ambaye pengine unamhusu zaidi ya maisha yao, lakini kwa sababu wao ni watu maarufu basi lazima watazungumzwa. Unajua zile, hilo ni jambo ambalo halikwepeki. Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.